Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana na kukaribisha tuendelee kupeana neno la Mungu, neno lenye uzima. Amen. Na leo nataka nikushuhudie baadhi ya mambo ambayo sikuweza kueleza, ambayo tuliweza kurukaruka. Leo nakuelezea kuhusu upande wa kazi. Tutaenda kuiona Kagera, sawa, kiwanda cha Kagera. Tutaona kuna nini au vitu gani ambavyo vipo, si vitu vya magendo, hapana, bali katika upande wa giza, mambo ambayo yanafanyika ambayo wewe hujui, unafanya kazi mradi unaona unafanya kazi. Amen. Leo tutafika huko, lakini nataka nikueleze kwa kifupi sana, yani kwa haraka. Maana nikieleza kwa kirefu maana nakueleza kwa utaratibu. Sasa nakueleza kwa kifupi kwa haraka. Amen. Lakini kabla tujaenda huko kuhusu mambo ya kazi, kuhusiana na mambo ya kazi, sawa. Lakini kabla sijaenda huko, tusome Zaburi 19 ule mstari wa 7. Sawa. Anasema hivi: sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Amen. Ushuhuda wa Bwana ni kweli na unamtia mtu asiyefahamu, asiyekuwa na ufahamu, akili au hekima, kujua mambo ambayo hayapo, ambayo hakujua. Amen. Kama ilivyosema na kuelezea kwa kifupi, leo tunaanza kwenye mambo ya kazi. Amen. Alafu tutakuja kuelezea kuhusu ule ushuhuda ambao ulikuwa unausubiri, sawa, juu ya mapepo watu. Amen. Haya mengine yalifanyika ili kufanyaje? Kufanya uwe na imani, kufanya uwe na roho ngumu, uwe na ujasiri na nguvu. Amen. Namna hiyo Mungu anakupitisha kwenye moto, anakunoa sawa sawa. Amen. Tuanze kabla ya kufika Bukoba, sawa. Nilikuwa nafanya kazi sehemu tofauti tofauti, mikoani, wapi, na changamoto za hapa na pale katika kazi. Na Dar es Salaam nimefanya sana kazi yangu upaleta, motor grader, japo mashine zote naweza kuzitumia. Amen. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi ya kutengeneza barabara vijijini, mjini humu, tunatengeneza barabara za lami za mitaani, tunatengeneza barabara za mtaani, mjini, sawa. Kwa hiyo tumefanya kazi hiyo muda mrefu. Na hiyo kazi mimi nimejifunza mwaka wa 2003. Sawa? 2003. Na nilijifunza ndani ya mwaka huu mmoja. Kwa kuanzia 2004 nikawa ni operator. Sawa. Tujifunza huko Rufiji huko, tukaanza kazi sehemu nyingi, yani vijiji vingi. Kusema nikutajia hapa unaweza ukashangaa usema da, huku nako ulifika, huku nako ulipita, huku nako ni maisha ya kazi, sawa. Unajua mambo ya vijijini, watu wanaotembea kama madereva, madereva wanavyotembea hivyo. Amen. Kwa hiyo kutoka 2004 nikawa rasmi baada ya kujifunza. Kwa hiyo kwenye kazi maana yake nimeingia 2003, kuanzia 2003 mpaka 2022. Sawa. Ninaachia ngazi. Yaani maana yake nina staff sasa. Naingia kwenye kazi ya Mungu. Amen. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo ni kama miaka 19, 19, 18. Lakini Kagera nimeingia 2015. Sawa, na mambo ndio yakaanza huko. Amen. Japo huku tulikuwa tumeshaokoka, lakini tulikuwa Ule ile kawaida unajua mazoea, yani kuna mtu anaokoka afu haoni maana ya kuokoka, haoni umuhimu wa kuokoka. Sawa? Ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Umeokoka afu unaendelea na maisha yako tu ya kawaida, unachukulia ni kawaida. Umeona? Kwa hiyo nilitoka Dar es Salaam mara ya mwisho kwenye 2009, 2009, 2010. Nitoka Dar es Salaam kutengeneza barabara za mitaani hizi, maana kazi ya mwisho ilikuwa ni hapa, ilikuwa ni hapo Tandika Majaribio, chuo cha bandari hapo mpaka kituo cha polisi hapo Mwembeanga. Hiyo ndio ilikuwa project ya mwisho kwa Dar es Salaam. Nikahamia Morogoro, nikaenda kiwanda cha sukari cha Morogoro, nikatoka nikaenda kwa Wachina huko Morogoro. Umeona? Tukafanya kazi, mradi ukasimama. Basi nikarudi Dar es Salaam, nikakaa, nikarudi tena Morogoro, baadaye ndio nikafika Bukoba. Amen. Nifika Bukoba, maisha yakaendelea, tukaendelea kufanya kazi, sawa. Na kama unavyojua maisha ya madereva au maopereta namna ambavyo huwa yanakuwa, sawa. Ujanja ujanja unakuwa mwingi, umeona? Wizi mwingi, umeona? Kwa hivyo vote tulivifanya, amen. Lakini kadri Mungu anavyozidi kukusogelea, uwepo wa Mungu unavyozidi kusogea karibu, unajikuta taratibu hichi unaacha, kama vile mtu anavyoacha mapambo, akaacha hichi, akaacha hichi, baada ya Mungu kumsemesha. Ndivyo ilivyokuwa. Baada ya Mungu kunisemesha sasa, nikaona okay, ndio nikawa na unaacha. Ulikuwa mwizi, unaacha, unaona bora nifanye kazi, nirudi zangu nyumbani kwangu salama, inatosha. So kuishi kwa pressure. Amen. Kwa hiyo fanya kazi. Sasa mimi katika eneo hili la Bukoba Kagera, sawa, katika ulimwengu wa roho nilikuwa kama tuseme msimamizi au mlinzi wa eneo hilo, sawa. Kuna mtu anaweza asinielewe, akasema mbona wa malaika wapo wanaulinda. Njia za Mungu nyingi hazichunguziki. Anasema unaweza ukapata matatizo kwa sababu ya mtu fulani, sawa, na ukapata kuokolewa kupitia kwa mtu fulani bila wewe mwenyewe kujua, sawa. Wewe ukadhani tu ni wewe ndio unayefanya hivyo vitu, lakini ni Mungu anatuma wajumbe wake kukusaidia. Amen. Ndio vitu ambavyo vipo. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa eneo hili kama mlinzi, sawa, eneo hili katika roho, kwa hiyo nilikuwa najua vitu vingi sana vinafanyika hapo usiku. Amen. Vitu vingi sana, sawa. Ajabu ni kwamba kuna siku moja Mungu alinionyesha kitu katika kiwanda, sawa. Nikawa nimesimama, ghafla nikaona kitu kinakuja mbele yangu kama kisiwa, sawa, kama kisiwa, lakini kadri kilivyo, kwa sababu ilikuwa ni mbali kinakuja, lakini kadri ilivyokuwa kinakuja mbele yangu, kawa kinabadilika, kawa kinabadilika, kawa kinabadilika, kawa kinabadilika, hakikuwa tena kinini kisiwa. Kuja kutazama vizuri, kumbe ilikuwa ni nini? Ni kiwanda, sawa. Baada ya kuwa ni kiwanda, baadaye tena kikageuka, nikaona sio kiwanda tena, ni gereza. Gereza. Amen. Ni gereza. Ni gereza. Bonge la gereza. Lakini kwa macho yako ya kawaida unaona ni kiwanda na shughuli zinaendelea, watu wanafanya kazi, bidhaa zinazalishwa, hivyo. Lakini ukifungua macho ya rohoni, Mungu akaonyesha hichi ni nini.
Sawa. Ndio yale ambayo tulikuwa tunasikia mtu anaendesha gari lakini ukifunuliwa kumbe sio gari, ni joka. Sawa. Ndio hicho ambacho, lakini unaona ni gari linawekwa mafuta, linatembea, linaingizwa gia, linatembea. Umeona? Kwa ndio hivyo ninavyokuambia hivyo. Sawa. Nitakueleza mara ya mwisho kile Mungu alinionyesha wakati naondoka. Amen. Nini kilifanyika na nilifanya nini wakati naondoka, sawa? Umeona? Sasa basi, ukiachana kuwa ni magereza, sawa? Yenyewe tayari kuna mlinzi anayelinda hapo, sawa? Ambao kuna jini mwanamke ndo anafanya kazi ya ulinzi, sawa? Analinda hapo, maana yake asipopewa chakula kiwanda kitakuwa kifanyaje? Hakiwaki, hakisagi, sawa? Lazima tu kutatokea tu ajali, iwe nyumba imeungua au mtu kafanyaje huko, kagongwa na pikipiki kafanyaje hivyo, sawa? Sasa huyu aka kama mwanamke mara nyingi kanaonekana barabarani, hasa wakati wa usiku. Watu wanapokuwa wanaendesha magari usiku wanakutana nako, umeona. Mara mwisho nilikutana nako nilikuwa natoka na bodaboda kijijini, ilikuwa ni saa 10, siku kama saa 10 au saa 11. Chukua bodaboda iniwaishe, maana siku hiyo sikulala